Sorry ni kwamba Room Number 3 EP ya Mbosso ambayo kwa hivi sasa tunapozungumza tayari imeweka rekodi kubwa sana ambayo nataka nikufahamishe ili uweze kuelewa kuhusiana hiyo rekodi ambayo Mbosso ameiweka. Sasa taarifa ni kwamba Mbosso ameendelea kuonyesha nguvu zake kimuziki kupitia EP yake ya Room Number 3 iliyotolewa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hadi sasa tunapozungumza, EP hiyo imekusanya jumla ya streams milioni 121.08 na idadi hii inaendelea kuongezeka kwenye majukwaa mbalimbali. Hapa nazungumzia Boomplay, nazungumzia YouTube Music, nazungumzia YouTube pamoja na Audiomack pamoja na Spotify, ambako huko kote EP ya Room Number 3 imeendelea kufanya vizuri sana. Lakini pia kwenye YouTube na YouTube Music EP nzima imesikilizwa zaidi ya mara milioni 68.8, huku wimbo wake wa Power ukiwa ndo wimbo pekee uliovutia zaidi ya wasikilizaji au watazamaji, kwa wimbo ambao umesikilizwa zaidi kwenye YouTube ya Mbosso Khan, ambayo imekuwa ndo platform ambayo yeye Mbosso anashare kwa ajili ya kuweza kupata mashabiki ama kupata hizo numbers ambazo hivi sasa tunazizungumza kwa undani wake. Lakini ikitaja kwenye Spotify nyimbo zote sita za EP hii zimesikilizwa na jumla ya milioni 16.1, huku Boomplay ikirekodi streams milioni 30.9. EP hii pia kwa sasa ipo nafasi ya tatu kwenye chart za Apple Music Tanzania, huku wimbo wa Power ukiendelea kushika nafasi ya juu kwenye chart tofauti za ndani ya Tanzania. Na mafanikio haya yanaonyesha umaarufu na ukuaji na kukubalika kwa Mbosso kwenye biashara ya muziki hapa nchini Tanzania. So unaweza kaona EP ya Room Number 3 kusikilizwa zaidi ya mara milioni 100 inaweza kukuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo EP imefanikiwa sana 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 sana, na ndio maana Mbosso mwenyewe alitoa pia hata shukrani kwa mashabiki wake kutokana na support ambayo wamemuonesha tangu siku ya kwanza ambapo alitangaza kuachia EP yake hii ya Room Number 3, na watu wamefurahi vya kutosha kuona ambavyo msanii wao ambao walikuwa wanamtumaini ama wanamkubali kwa muda mrefu sasa ameweza kutoa kile ambacho wao walikuwa wanaamini, kwa maana anazungumzia kilichokuwa bora zaidi.